28, 19 na 20.
Amin. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari.
Tunaona mimi na wewe tuna wito wa kuhakikisha kwamba tunakuwa mashahidi, tunamtangaza huyu Yesu aliyofufuka ya kwamba hayuko kaburini. Tukiangalia wenzetu wengine wanavyomwamini Yesu, wanamwamini Yesu ambaye bado yuko kaburini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo tunapaswa kuambia watu wengine ya kwamba yule sio Yesu Kristo mfufuka. Huyu tunamwamini sisi ni Yesu mfufuka ambaye yuko hai, yuko hata sasa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa maandiko hayo tuliyosoma katika Matendo 1:8 na katika Mathayo 28:19 na 20 inatupa wito mimi na wewe ili tuweze tukisema kwamba tunaishi maisha ya Kristo mfufuka, lazima tuweze kuwaambia na kuwafanya watu wengine kuwa wanafunzi wa Yesu.
Amina.
Tuwaambie watu habari za Yesu. Hilo ni agizo. Tusipofanya hivyo, basi sisi tunakuwa bado hatutaki kuwa wanafunzi wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nani atafanya agizo hili? Nani atafanya agizo hili? Nani atamwambia mtu habari za Yesu? Na Yesu ni mwaminifu, atakuletea watu. Utasema mimi si kuongea, hapana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nimefanya hivyo tena nikiwa kijijini. Nakumbuka nyakati fulani za huko nyuma, nilikuwa maeneo fulani, maeneo ya Njombe, nikiwa na baiskeli natoka naenda ninawaambia watu habari za Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na nilichogundua ni kwamba bado injili watu wapo wengi ambao bado hawamfahamu. Sisi tumepata neema ya kumjua, ya kujua siri za mbinguni, lakini bado wapo watu ambao hawamfahamu. Na ndio maana Yesu anatupa wito sisi ambao tunataka kuishi maisha ya Yesu mfufuka, lazima tuweze kuambia watu wengine habari za Yesu. Na wengine ni hapa hapa, wewe mwambie tu. Mwambie. Utapoanza kumwambia habari za Yesu, utaanza kuona utofauti mkubwa katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kipengele cha mwisho kabla tujaenda sehemu ya tatu ya mwisho, inasema kuwapenda wengine kama Kristo alivyotupenda. Kuna namna nyingine ya kuishi maisha Yesu mfufuka ni kuonesha upendo kwa wengine kama Kristo alivyotupenda. Maisha ya kufufuka ni maisha ya upendo, sio kuwa na masharti. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni maisha yaliyojaa upendo, msamaha kama Kristo alivyotupenda sisi na kusamehe. Nakumbuka Yesu alipokuwa msalabani, aliachia msamaha pale. Alipoona wale maskari wanagawana vazi lake, wamemtundika pale juu, wamemtemea mate na kumtesa sana. Lakini yeye alisema, wasamehe Baba, kwa sababu hawajui walitendalo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na sisi pia lazima tuweze kuishi maisha ya upendo kwa wengine. Maisha ya upendo ni pamoja na kumwambia mtu mwingine, unaona hamjui Yesu. Kumpenda ni kumwambia habari za Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si kazi yako kujua ataokoka au hataokoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wewe mweleze tu. Panda mbegu na siku moja utakuja kuvuna mbinguni. Utashangaa tuko mbinguni tunasherehekea, tunafurahi, na mwingine anakuja kukuambia unakumbuka siku moja ulipokuja kuniambia habari za Yesu, wewe hata ukumbuki, lakini mbinguni tunakuwa tuna kumbukumbu. Kipindi cha nyuma nakumbuka Moses Kulola, wengi mnamfahamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Moses Kulola mnamfahamu? Unaambia mfahamu? Yupo ambaye amfahamu Moses Kulola? Labda kwa watoto. Nategemea sisi wengine wote tumfahamu kwa sababu kwetu ni baba wa imani. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kipindi akiwa ameokoka, wakati huo hata magari hakuna. Mungu alikuwa akimwambia tu toka nenda Shinyanga. Yeye alikuwa akiishi Mwanza. Wakati hata nauli hana.
Hela ya kula hana. Mtumishi wa Mungu alikuwa akitoka mpaka afike Shinyanga akatembea miezi miwili, usiku na mchana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Na ndio leo inaona watu wengi wameokoka. Na wakati mwingine Mungu anamwambia toka uende kutoka Mwanza uende Mtwara, kutoka Mwanza uende Ruvuma kwa miguu. Anakuambia nimetembea kwa miguu Tanzania na kila kijiji chote nimetembea kwa miguu yangu, huyo mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtumishi wa Mungu huyu alikuwa na upendo na aliona ile agizo la Yesu Kristo, nendeni mkawaambie watu, mkawafanye kuwa wanafunzi. Hakutulia. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hakutulia. Alisafiri, alilala porini. Akiwa akifika porini kuna simba, kuna wanyama wakali, kwa sababu alikuwa anatembea usiku na mchana, usiku na mchana. Ikifika wakati anapumzika, kuna simba msituni. Alikuwa tu anaweka, alikuwa amevaa suruali na shati, lakini na kitu kimoja, anaweka uzio tu, anatamka neno, simba watafika mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Na simba wapo na analala mahali pale. Ni mtu ambaye alijitoa, na sisi pia Mungu anajua kwamba tunaweza kufanya hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kama mtumishi wa Mungu aliweza kufanya hivyo katika miaka ya nyuma, sisi leo tunashindwaje kwenda kuwaambia watu habari za Yesu? Tunashindwaje hata kuwaambia watu waokoke? Tunashindwaje kuwaambia habari za huyu Yesu mfufuka? Tunamuonea Yesu aibu. Yesu anasema atakayenionea aibu pamoja na maneno yangu, nami pia nitamuonea aibu siku ile. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunamzuilia Yesu kutenda, kwa sababu katika huko duniani wako watu wana shida, watu wako wana nguvu za giza, zipo nguvu zimewafunga. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapochukua hatua ya kwenda kuwaona, na mruhusu Roho Mtakatifu aweze kutenda kupitia wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tusome katika Yohana 13:34 na 35. Yohana 13:34 na 35 na wao kwanza wa Yohana 4:7. Yohana 13:34 na 35. Yohana 13:34 na 35.
Tasoma 13.
Amen.